Akifungua mkutano wa tano wa Baraza la Taifa la Biashara huko Ikulu jijini Zanzibar, Dr. Mwinyi amesema ameunda taasisi ya Ofisi ya Rais ya Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB ili kufuatilia mambo yote yanayoamuliwa serikalini kwa nia ya kuwapatia suluhisho kwa wakati uliokubaliwa, ikiwa ni pamoja na masuala ya kiuchumi, biashara na usafirishaji.
Na mimi kama mlivyosikia nimeunda taasisi inayoitwa Presidential Delivery Bureau. Lengo la taasisi hii ni kufuatilia utekelezaji wa mambo yote tunayoyaamua serikalini. Kwa hivyo hata maamuzi ya vikao hivi tutayaingiza katika ufuatiliaji wa PDB ili tuweze kuhakikisha yale yote ambayo tunakubaliana nayo basi yanatekelezwa tena kwa wakati. Tukifanya hivyo, sina shaka kwamba tutapiga hatua ya kukuza uchumi wetu. Uchumi wetu unakabiliwa na changamoto mbalimbali sasa hivi. Nyingine ziko ndani ya uwezo wetu, nyingine ziko nje ya uwezo wetu. Na pamoja na kwamba sasa COVID imekwisha, lakini bado ziko nchi, kwa mfano China inakabiliwa bado na tatizo hilo. Kwa hiyo hawajafunguka 100%. Na sisi tukiwa waagizaji wakubwa wa mambo mengi kutoka China, bado athari inaonekana. Lakini athari ya gharama za usafirishaji wa bidhaa.
Akizungumza katika mkutano huo, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amezitaka taasisi binafsi kuunga mkono juhudi za serikali katika uwekezaji wa mradi wa bandari itakayokidhi huduma zote yakiwemo makontena, mafuta, samaki na huduma za kubeba mizigo na abiria.
Niwaombe wenzetu wa private sector tushirikiane katika hili kwa kusupport hichi ambacho serikali imeelekea kukifanya, lakini si kwa sababu ya kwamba imedharau wazawa.
Wajumbe mbalimbali wa mkutano huo wameelezea haja kwa serikali kuongeza ushirikishwaji wa wafanya biashara katika taasisi za utekelezaji wa mradi ili kuongeza ufanisi.
Mapendekezo ambayo tunafikiria tunayataka ni kwamba serikali iweze kutusaidia kuweza kufanya kitu ambacho kitasaidia members au wafanyabiashara wawe ni members katika association zao.
Mkutano wa tano wa Baraza la Taifa la Biashara uliofunguliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi wa taasisi za serikali na sekta binafsi. Nikiripoti mimi ni Amur Musa wa ZBC.